Kweli leo ni siku ya furaha kubwa, faraja kubwa mbinguni, duniani, kanisani, shirikani na kwenye jamii yote. Ni siku ya furaha kubwa leo. Furaha inaeleweka. Faraja ile ambayo inazungumziwa kwenye maandiko matakatifu leo imetawala. Hata kwa Mungu anapata faraja anapoona hawa watoto wake wadogo kabisa wamejitoa kwake wengi namna hii. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Tunapenda kushukuru sana shirika kwa kuwalea, lakini pia kuwapongeza kwa kuongezewa namba nzuri namna hii katika utume. Hongereni sana masista. Lakini pia tunapenda tumshukuru Padre Valerian Vikari wa Rombo ambaye amekuwa nao kwa muda mrefu, na sio hao tu, ni kama huku Huruma amehamia sasa. Tena wamesema eti kwenye sala wamekuombea, wakasema wanakuombea ukihitajika mahali popote uende, mahali popote, hata South Africa lazima tutaongea mahali popote, au unakuwa tayari tu. Semeni labda hata hapa akiomba tena mara nyingine hapa, lakini mahali popote ina maana yani we have become an international gift. You can go anywhere. Lazima tuongee, lakini tunakupongeza. Tumpongeze jamani. Tunapenda kweli kama mama alivyosema na tumesema sana mara nyingi, ya tunachoweza kufanya tu kuishi hayo maneno alikuwa anasema leo ni makali, yanatisha sana. Mimi nilikuwa naogopa hata yale yanayohusu msalaba, sijui yani huo msalaba sijui ukupe nini? Ukupe sijui ukupe, yani wakati wa basi hayo maneno ni makali sana, yani karibu na mimi ningetoa machozi. Sasa kusema ni rahisi, lakini yani kuishi sasa, lakini kwa neema ya Mungu. Tumesharudia sana leo, kwa neema ya Mungu hakuna kisichowezekana. Lakini neema ya Mungu tunakutana nayo katika kuwa na Yesu daima. Mama amesema to put Jesus at the center, Jesus to be our center. Yani kama tukiona tunahangaika hapo, turudi tena mara moja, ni hapo tu ushindi wetu upo. Kumbe kweli mimi nawaomba tu tuwaombee neema hiyo ya uaminifu kamili, na hivi watakuwa ni faraja yenye harufu nzuri mbele ya Mungu, kwa kanisa na kwa wale wote watakaowahudumia. Tumsifu Yesu Kristo.